Anatoa maonyo. Mungu anatoa maonyo. Mungu anasema kwa Ezekieli, Ezekieli 33 mstari wake ni wa 4. Ezekieli 33 mstari wake ni wa 4. Kama mtu yeyote asikiapo sauti ya tarumbeta hatakubali kuonywa, basi upanga ujapo na utatoa uhai wake, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Mungu anasema parapanda ikipigwa ya kuonywa, kuambiwa ugeuke kwa njia zako mbaya. Hii ni parapanda inakuonya, usipotubu, usipogeuka kwa njia mbaya, Mungu anasema damu yako itakuwa juu yako, utakufa bila toba na damu yako itakuwa juu yako. Tarumbeta inapigwa sahi. Hii ni tarumbeta. Isaia 58 mstari wa kwanza, piga kelele. Isaia 58 mstari wa kwanza, piga kelele, piga kelele, usizuie. Paza sauti yako kama tarumbeta, paza sauti yako kama tarumbeta. Watangazie watu, watangazie watu wangu uasi wao, uasi wao, na kwa nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu anasema tarumbeta ikipigwa, tarumbeta sasa inapigwa, unatangaziwa uondoke kwa njia mbaya, uondoke kwa njia mbaya. Usipotubu na kumwamini Yesu, ina maana umesikia tarumbeta lakini hukufanya chochote. Mungu anasema damu yako itakuwa kwa kichwa chako, damu yako itakuwa kwa kichwa chako. Mungu anakuambia tubu, tubu njia zako mbaya, tubu mwenendo wako muovu. Mungu anasema wajulishe, wajulishe watu wangu dhambi zao. Paza sauti yako usizuie kama tarumbeta. Mungu anasema hivyo kwa Isaia, wajulishe watu wangu dhambi zao, paza sauti kama tarumbeta. Kwa Ezekieli 33 mstari wa 4, Mungu anasema ukisikia sauti, ukisikia sauti, sauti ya tarumbeta ya kukuonya ugeuke kwa njia mbaya, kama utageuka, kama utatubu, kama utamwamini Yesu, Mungu anasema damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Mungu anakuambia geuka kwa uzinzi, geuka kwa chuki, geuka kwa mafarakano, geuka kwa uzushi, geuka kwa usda, geuka kwa ulevi. Mungu anakuambia geuka kwa kutokuheshimu wazazi. Mungu anakuambia geuka kwa kuwa na miungu mingine, waganga, chochote ambacho unakipatia muda mwingi kinakuwa sanamu. Mungu anakuambia tarumbeta inapigwa sai, wajulisha watu wangu dhambi zao. Paza sauti yako, usizuie. Paza sauti yako kama tarumbeta. Kama utatubu, kuwa na uhakika na hili, Mungu atakuhukumu. Naamini Mungu ameleta neno lake hapa kwa ushahidi. Mungu ameleta neno lake hapa kwa ushahidi kwamba alikuonya akakwambia utubu na umwamini Yesu Kristo.
Na umwamini Yesu Kristo na uishi maisha masafi. Tarumbeta ikipigwa unafaa urespond. Haufai kuwa passive. Haufai kuwa passive. Mungu anakuambia geuka kwa uzinzi, geuka kwa ulevi. Huyo mwanamume unazini naye, wachana naye. Usiogope ukimwi tu. Mungu anakuambia kuna ziwa la moto. Kuna watu wengine wanajidanganya, wako tayari kuzini na mipira, lakini hawaogopi jehanamu. Hilo tendo linakuweka jehanamu. Hilo tendo linakuweka jehanamu. Unaogopa ukimwi, lakini unaogopi jehanamu. Uko tayari kuzini, alafu utumie mpira ujikinge ukimwi, lakini jehanamu haujikinge, haufikiri, uogopi Mungu wewe. Wewe, hiyo pumzi umepewa ni ya Mungu, utaitumiaje kuentertain shetani na bado uko comfortable, uko passive? Mungu anasema tarumbeta imepigwa, tarumbeta inapigwa, wajulishe watu wangu maovu yao. Haijalishi hata kama hakuna mtu mmoja ataokoka kwa hili kundi lote, lakini kitu ambacho unafaa ujue, Mungu ameniweka hapa kwa sababu neno lake ndio ushahidi. Ameweka hapa neno lake kama testimony, yaani ushahidi ya kwamba alikuonya uachane na bibi yenyewe na ukaendelea kulala naye. Alikuonya uondoke kwa uovu ukaendelea kufanya. Alikwambia ukaolewe, ukaolewe nawe bwana ambaye unazini naye, lakini bado moyo wako hutaki, unapenda zinaa, ngono unaipenda, paradiso unaipenda. Wewe ni wa wapi wewe? Mungu anasema hapana. Mungu anasema wajulishe watu wangu maovu yao. Paza sauti yako kama tarumbeta. Alafu anakuambia kwa Ezekieli, tarumbeta ikishapigwa, yani warning, geuka kwa njia zako mbaya. Ukishakuwa warned, Mungu anataka urespond, ukiri maovu yako, uachane nayo, uamini damu iliyomwagika Golgotha. Yesu alimwaga damu, ndiyo, si mchezo. Yesu alimwaga damu, ndiyo, si mchezo. Damu hiyo ina nguvu ya kuondoa dhambi, ya kuondoa addiction, ya kuondoa pornografia, ya kuondoa masturbation ambayo imekufunga. Hauwezi kuishi kabla hujafanya masturbation. Ulevi, macho yako kuangalia mambo machafu. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika ikuweke huru. Mungu anakuambia utubu. Mungu anakuambia tubu. Geuka kwa njia mbaya. Mungu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya. Hata uwekwe, hata upewe miaka milele na milele, hata ulewe, hautatosheka kulewa. Waliozini miaka ya 60s, hata wafufuliwe waendelee kuzini, bado hawatatosheka kuzini. Jehanamu ni fimbo. Jehanamu ni fimbo ambao wenye dhambi na waadhibu. Wewe uko hai, mimi niko hai. Waitumiaje pumzi ya Mungu? Waitumiaje pumzi ya Mungu? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Ondoka kwa njia mbaya. Kaburi ni bedroom. Kaburi ni bedroom ya kila mmoja. Waebrania inasema hivyo. Ya inasema kila mmoja amewekewa kufa mara moja. Umewekewa kufa mara moja. Waebrania 9:27. Unafikiriaje ukijua utaingia kwa ino bedroom? Unaingia ukiwa vipi? Unaishi maisha machafu, maisha maovu yanamsikitisha Mungu. Mungu anakuambia jiite mkutano, tubu dhambi zako, amini damu iliyomwagika kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo, dhambi yako iondolewe. Mungu anataka toba. Mathayo 26:28, hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anakuambia, ananiambia, hii ndio damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi, iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Tubu njia mbaya, mwamini Kristo. Haleluya.